Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mgogoro wa mashariki ya Kongo ndani yake pia kuna elementi za ukabila ndani yake. Mgogoro wa Kenya, kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, unaona hata hayo maduka yanayovunjwa ni kwa sababu wenye maduka ni kabila fulani. Yani pia hata maandamano yamebeba yani ile nadharia ya kikabila pia. Sasa nikawa nawaza nikasema hii kitu ukabila umefika kwa kiwango cha juu sana. Unajua, unaweza ukawaona kama mfano wa Somali. Ukiwatazama wote unawaona jamii moja, wote ni Wasomali. Ndani yake kuna kabila zimegawika. Yani aliyeleta kitu kabila sijui nani ambayo akaanza kufanya kabila kama iwe kitu kikubwa. Unajua mfano, chukua Ethiopia. Ethiopia kila mkoa, kwa sababu Ethiopia inaendeshwa kwa serikali zile za majimbo. Kila eneo mkoa wake wana serikali kamili. Ni kama Kenya vile wanaongoza kwa county ambayo kuna governor, kuna kila kitu, wana sheria na kila kitu, yani kuwa wana serikali. Yani sasa Ethiopia wao zile county au unasema ile mikoa inakuwa na, yani ni kama nchi kamili. Kwa hiyo wana governor, wana speaker wa bunge, speaker wa county au mkoa, wana jeshi. Yani ndani ya Ethiopia kila mkoa una jeshi lake, na ndio maana unaweza ukaona sare tofauti. Sasa kosa kubwa lililofanyika mfano Ethiopia wakati wa waziri mkuu Meles Zenawi, unajua Watigray ndio walipindua serikali wakati ule, akina nani, Haile Mariam au wengine wakati ule zamani walikuwa ni Watigray. Watigray ni asilimia 6.1 ya raia wa Ethiopia, watu wa kule Mekele ni asilimia 6.1, ambao kabila yao iko sawa kabisa na Wasomali ndani ya Ethiopia ni 6.1. Ukiangalia kuna Amhara na Oromo ndio kabila kubwa kabisa za Ethiopia, ambao wengi kina Abiy Ahmed hao wengi kabila. Ukichukua serikali iliyokuwa inaongozwa na waziri mkuu aliyefariki wakati ule Meles Zenawi, ile serikali ilikuwa ni ya Watigray. Watigray walikuwa wameshika nafasi zote zote top, yani nafasi zote unazozijua muhimu kwenye serikali ya Ethiopia zilikuwa za Watigray. Majenerali wa jeshi, wakuu wa vitengo, wakuu wa mawizara, wa kila sehemu, kwa sababu waziri mkuu alikuwa ni Mtigray. So ndani ya Ethiopia kulikuwa kuna malalamiko au manunguniko mengi yanaendelea kwa hicho kitu. Alivyokuja Abiy Ahmed, cha kwanza Abiy Ahmed alihakikisha kuwa anafuta kazi wa Tigray, yani alilenga kabila ya Tigray. Yani wakati anataka kuondoa ule ukabila wa Tigray, yeye alilenga kabila, yani akavuruga na yeye. Yani akahakikisha kuwa adui zake wote ni wa Tigray. So wa Tigray wakajua huyu ni ana uhasama na sisi, wakarudi kule Mekele. Ndio mnakumbuka kwenye ile vita ya Watigray na jeshi la Ethiopia, walikuwa wameshaasi, wanataka kujitoa katika nchi ya Ethiopia. Kwa hiyo Abiy Ahmed alienda kutembea kwenye njia zile zile ambazo kina Meles Zenawi wamekuwa, kwa sababu wao wanapinga ukabila, na yeye alikuja na swala hilo la ukabila, kuwa tag kabila moja, kuishambulia. Sasa hili swala mzee wangu alikuwa ananiambia kutoka Ujerumani, ananiambia Kenya tuna shida hiyo ukabila, kabila zenyewe ziko sijui 40 plus, lakini anasema, akawa ananipa mfano, chukueni Tanzania mna zaidi ya 120 kabila, lakini nyinyi kwenu kabila si kitu. Na kweli sisi kwa Tanzania jamani, mtatuia radhi, mtu akikutaja kabila yako anataka akutanie tu, yani kabila ni utani, yani kabila sisi imebaki ni kwenye jokes tu, but not serious. Yani kuwa hey, huyu jamaa Mchaga sana, ujue mbakhili, huyu jamaa sijui, yani vyovyote akikutajia kabila nataka akutanie, lakini hatuna kabila kwa hisia kuwa kabila fulani. Ndio maana tunaweza tukawa tunafanya kazi sehemu moja, watu labda 10 au 20, hamna hata mtu anajua kabila ya mwenzake ni kabila gani. Sisi tupo tu tunaingia. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa Mombasa, kuna hoteli moja nikawa napenda sana kwenda kula chakula pale Majengo.
Basi napenda wanapika chai vizuri, chapati zao nzuri, nikawa napenda kwenda na kutoka, napenda kutoka. Siku moja natoka, jamaa mmoja nje alikuwa anauza kama vile watu wanaweka vitu nje, wale machinga wanaweka vitu nje. Siku moja akanisemesha kabila sikuifahamu. Alivyonisemesha siku moja akaniuliza, kwani wewe sio Mtaveta? Kama Taveta ndio nini? Wewe sio Mtaita, wale Wataita Taveta kule. Nikamwambia sijui hata, nasema hiyo kabila huko. Nikamwambia hapana, mimi natoka Tanzania. Sasa mbona unakula hapa kila siku? Nikamwambia kwani hapa nini? Sijafahamu. Anasema wanaokula hapa wote ni watu kutoka Taveta kule. Nikamwambia ala, kama mimi ni Mswahili nimetoka huko, sijui kama kuna masuala haya ya kula mtu anaenda huko. Manake kuwa hata business zao zimetagi kwenye tribes. Yani kabila kabila kabila. Sasa hii ni shida kubwa sana ambayo inapiga Horn of Africa. Yani ni shida kubwa sana ambayo inagonga pembe ya Afrika. Kuna taarifa moja nilikuwa nimeisoma kabla, lakini jioni alinirushia. Kuna rafiki yangu mmoja kutoka Kenya akawa ananionyesha, akanipa maoni yake na yenyewe. Taarifa hii inazungumzia kuhusu uamuzi wa Irani kuondoka IAEA na wanataka kuuninstall zile kamera zote za IAEA. Yani hawataki tena lile shirika la atomic lile la Rafael Grossi, kwa sababu ile lilikuwa limefunga kamera katika miradi yote ya nyuklia ya Iran. Kwa hiyo walikuwa wanafuata zile program. Sasa wameamua kuwa kamera zote wanazitoa na hawataki ufuatiliaji wowote kutoka IAEA. Sasa rafiki yangu huyu ananiambia, unajua Irani uamuzi huu alipaswa auchukue mwaka 2018, sio sasa. Yaani uamuzi wa kuondoa hizi kamera na kukaa gizani alitakiwa afanye mwaka 2018 wakati Donald Trump alipoamua kuitoa Marekani kwenye makubaliano yale ya nyuklia. 2018 alitakiwa aondoe. Kitu sikumjibu, nimesikiliza tu nani yako sijui, nikasema nitakuja kuzungumza hapa. Kama Irani angefanya uamuzi wa kuondoa IAEA zile kamera zao wakati huo, angekuwa na sanction mbaya kuzidi wakati wote. Fikiria kitu kimoja kuwa Irani alibaki kwenye mkataba wa JCPOA, Marekani akaiondoa nchi yake kwenye mkataba wa JCPOA. Tena Marekani akavunja makubaliano ya mkataba, akaongeza vikwazo kwa Irani. Lakini anachoadhibiwa Irani hivi sasa, urutubishaji, ufuatiliaji, ni kutoka kwenye vifungu vya mkataba wa 2015. Yaani mkataba ambao Marekani alishajitoa, Trump alishajitoa, ndio Irani anahukumiwa na huo mkataba. Ndio kwenye ile kitu, kwa nini Irani asiue majenerali? Kwa nini Irani asiue viongozi wa kule? Irani hana backup ya nchi yoyote inayoweza ikamkinga. Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kuwa angalieni vita inayotokea Urusi na Ukraine, angalieni vita inayotokea Israeli na wengine. Iko tofauti kwa sababu sio kuwa Urusi wanashindwa kucheza vita ya rafu kama ya Israeli, lakini wakifanya vile, sheria zote za mahakama zile zitafanya kazi ambazo hivi sasa hazifanyi kazi. Sheria zote za kimataifa zitafanya kazi dhidi yao. Kwa hiyo hata Irani akisema tu afanye hivi, sheria zote zitafanya kazi kwa Irani. Sasa na Irani yani uamuzi wote wa Irani utazidi kuumiza raia wao. Kwa hiyo isipokuwa hivi sasa wamepata sababu ya kuchukua hizo hatua, yani wamepata sababu kwa sababu mmetushambulia, halafu hawa walikuwa wanatuangalia na hamna lolote. Kwa hiyo tunayo sababu ya msingi katika kipindi hiki ambacho Marekani anaibembeleza bembeleza Irani ikae kwenye meza. Ni vizuri kabisa Irani waendelee kuchukua hatua ambazo wanaweza kuzichukua. Fikiria kuwa kitu kimoja, kuwa fikiria kashfa moja niliyokuambia, mfano nilisoma jana kashfa iliyoandikwa na gazeti la Haaretz, vikosi vya Israel kushambulia raia. Gazeti la Israel ndio limeandika hiyo taarifa. Alafu jeshi la Israel linasema linafanya uchunguzi. Sikia hizi kashfa mbili ambazo mpya. Kashfa moja imeandikwa na Middle East Eye kuwa shirika la GHF ambalo ndio linagawa misaada Gaza, hivi sasa kwenye zile mifuko ile ambayo ndani yake wanaweka unga, wanaweka nini, wanaweka cocaine, wanaweka madawa ya kulevya ndani yake, na vidonge vimeonekana. Si tu nje hayo madawa ya kulevya, lakini pia wanasaga wakati mwingine, acha vionekane vidonge, wanaweka kabisa ili wawamalize watu. Yani wanataka kulemaza ile taifa, yani taifa liwe la mateja, au yani watimize, yani kuwa, yani tutatumia kila, kwa sababu hiki kitu ni ethnic cleanse, mnafahamu ni utakaso wa kikabila, kuwa wanafanya juu chini wawezavyo. Wewe fikiria, jana nilisoma taarifa moja kuwa askari wa Israeli aliyekuwa akiua anakuwa yuko promoted, analipwa. Na nimesoma taarifa moja ilikuwa imeandikwa na nimesahau chombo gani cha habari, lakini nilisoma taarifa hiyo inasema kuwa Askari waliopo Gaza au waliopo West Bank, ukiweza kufanya jambo lolote ukavunja nyumba moja ya Mpalestina, yani nyumba moja ikawa destroyed, yani ukavunja nyumba moja, unalipwa shekeli 5,000, unalipwa shekeli 5,000, dola 1,500 unalipwa. Kwa hiyo hata askari wa Israeli waliopo kwenye vita kule Gaza, ndio maana wanashindana kuvunja majumba, yani wanafahamu wanalipwa, yani kila hesabu, yani unalipwa. Sasa hizi ni kashfa ambazo zinaandikwa na vyombo vya habari moja kwa moja kabisa kuwa na vyombo, baadhi ya vyombo vinavyoandika ni vyombo vya kwao vinatoa taarifa kama hizi, lakini Western viziwi, vipofu, hawaoni, hawasikii na wanaamini kuwa hamna kitu kama hicho. Yani ni kuziba masikio kusudi kuwa hili kitu hakipo, nyinyi mnakuza, eh? Lakini haya yanaandikwa na vyombo vya habari. Sasa huu utaratibu wakifata wengine unawaumiza, huwezi kufanya. Irani hawezi kwa sababu hana backup, hawezi. Naomba nimalizie na hii taarifa ambayo nilizungumza mchana kuhusu Irani kununua ndege Uchina. Nimeona taarifa jioni imeandikwa na Mehr News Agency. Mehr News Agency ni chombo cha habari ambacho kiko karibu zaidi na serikali ya Irani. Kinakanusha taarifa iliyoandikwa na vyombo vya habari vya China, kwa sababu hii taarifa iliandikwa na vyombo vya habari vya China vikiwemo vya BRICS, kama nilivyowaambia kuwa Irani ilikuwa imeagiza kununua ndege China, ndege 40 za Kichina ambazo walikuwa wameagiza wanataka kununua kwa sababu Urusi hakuwapatia zile ndege. Hilo la Urusi unaweza kuliacha kwa sababu halijazungumzwa. Lakini hii ya kununua ndege China, Irani wanakanusha. Wanasema si kweli kuwa wameagiza, isipokuwa zile taarifa zilipikwa na vyombo vya habari vya ambavyo viko na mirengo yao, hasa vyombo vya habari vya Uchina ndio viliandika hii taarifa. Lakini ichukue nusu nusu, iache nusu nusu. Huu ni mkakati wa vita hivi sasa. Hakuna mtu anaweza, kwa sababu waziri wa ulinzi wa Irani Azizi Nasir Zade alikuwa China na ndio taarifa ilipotolewa. Yani baada tu ya huu mzozo wa Israeli na Marekani na Irani juzi, baada tu kumalizika, waziri wa ulinzi alikuwa China kwenye mkutano wa PSO. Sasa hatufahamu kama hii taarifa, maanake ndipo taarifa ilipotoka. Sasa haijulikani kama kaamua kufunika kombe au kuna uhalisia au hataki hizi taarifa ziwe leaked, au zitoke au watu zisije zikawa zimeshajulikana kwa watu na vitu kama hivyo. Yoyote yanawezekana.
Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.